Bwana, baada ya sakata la mchezaji Yusuf Kagoma na klabu ya soka ya Yanga kuweza kuchukua sura mpya, leo hii mjumbe kutoka katika bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka ya Simba na amekwenda kuweka wazi kutokana na ufafanuzi wa namna ambavyo wao wameweza kumchukua Yusuf Kagoma, na wao wanasema kwamba wamemchukua Yusuf Kagoma kimkataba kabisa na kihalali.
Kwenda kufunguka.
Tuko naye hapa kwenye line, tutakwenda kupiga naye story, yeye aende akafafanue kuhusiana na hili swala. Bwana mjumbe, baada ya saizi
Habari za sasa hivi ni nzuri, habari za studio.
hapa studio safi sana bwana. Aisee, watu wamepata ukakasi baada ya kusikia kwamba Yusuf Kagoma mmekwenda kumsajili kimagumashi. Hili swala limekaa kaaje na mjumbe?
Swala la kusema Kagoma amesajiliwa kimagumashi, naweza kusema kwamba inaleta taswira mpya, lakini Simba siku zote haifanyi mambo kwa vile ambavyo watu wanavyotambua wao. Sisi tumefuata sheria na tumeweza kumsajili mchezaji kwa kufuata vigezo vyote. Kwa hiyo wao wanaosema kwamba sisi tumesajili Yusuf Kagoma kwa makosa, itakuwa unakosea. Kwenye kurasa wangu wa Instagram nimeweza kuandika maelezo machache tu, lakini yenye ufafanuzi zaidi kuhusiana na hili swala la Kagoma. Hii kesi mpaka hivi sasa ipo kwenye mamlaka husika, kamati ya sheria na hadhi. Leo wanakuja watu kuzungumza mbele ya waandishi wa habari, pia ni kinyume na makosa. Nikirudie kile ambacho nilichokiandika kwenye ukurasa wangu wa Instagram. Yusuf Kagoma, kiungo wa boli, cheza mpira, hivi vya leo ni vituko na viroja. Nimeweka emoji ya kucheka, alafu chini nikaandika TFF chukueni hatua. Kipengele cha kwanza kinasema marehemu Hansford aliwahi kuadhibiwa kwa kuzungumza swala lililopo kwenye kamati ya sheria. Tunaomba hili pia litendeke. Kipengele cha pili imeandika Simba haijawahi kupata barua yoyote ya Kagoma kusimamishwa kucheza. Tunamuomba adhabu itolewe kwa aliyesema huu uongo hadharani. Kwa hiyo leo upande wa pili wamejaribu kuwaita waandishi wa habari kuzungumza swala zima la Yusuf Kagoma. Niwaambie waandishi wa habari, msifanye kazi kwa kuendeshwa kwa hisia za watu. Kitu pekee ambacho nyie mnatakiwa kukifanya kama waandishi wa habari, fanyeni kazi zenu kiweledi. Leo Simba haiwezi ikafanya huu ujinga ambao wengine wanaozungumza. Ukijaribu kusoma ule mkataba, sijui ni mkataba, sijui ni fomu, watajua wenyewe. Ukurasa wa mbele, kile ambacho kilichoandikwa, unaona kabisa hapa kuna magumashi. Nikuulize kitu mwandishi wa habari,
Naam.
Yanga kwenye ule mkataba ambao wameuandika, wameandika kwamba kama wao ndiye waliyemuuza Yusuf Kagoma kutoka Yanga kwenda Singida Fountain Gate. Sasa unajaribu kujiuliza, Yusuf Kagoma alikuwa anacheza wapi?
Yusuf Kagoma alikuwa ni mchezaji wa Singida Fountain Gate.
Kama ni mchezaji wa Singida Fountain Gate, Yanga wao kwenye mkataba ule ambao leo wamewaita waandishi kuzungumza mkataba, wao ndiye waliyemuuza Yusuf Kagoma kwenda Singida Fountain Gate. Kwenye ule mkataba ukiusoma vizuri utaenda kugundua hilo kosa. Sasa unakaa unajiuliza, hii kesi ya Yusuf Kagoma iko pale TFF kwenye kamati ya sheria na hadhi kwa wachezaji. Lengo ni nini? Wao ndiye watazame nani mwenye haki na nani asiyekuwa na haki ili Yusuf Kagoma aweze kwenda kuitumikia timu husika itakayoweza kushinda hiyo kesi. Lakini mpaka hivi sasa TFF bado hawajatoa barua. Barua hiyo itakayoweza kueleza ama maelezo kumzuia Yusuf Kagoma asiitumikie klabu ya Simba. Hiyo barua bado haijatufikia, na sio kama TFF hili jambo hawalitambui. Hiyo kesi iko pale TFF, lakini TFF hawajaandika chochote. Sisi kama viongozi, kitu pekee ambacho tunachokihitaji kifanyike kwenye kamati ya sheria TFF, kwanza waende kuadhibu hawa wanaouzungumza uongo. Nilikusomea kitu ambacho nilichokiandika kwenye kurasa yangu.
Ndio.
Kipindi cha Haspo aliweza kuadhibiwa kulizungumzia jambo ambalo lipo kwenye sheria. Leo kesi imeenda kusomwa sehemu, leo wewe unawaita waandishi wa habari unaizungumzia hiyo, ikiwa kamati yenyewe ya sheria bado hawajatoa jibu lolote. Leo wewe umepata wapi hiyo nguvu ya kwenda kulizungumza swala hilo? Mkataba wenyewe feki, mkataba wenyewe haueleweki, mkataba wenyewe umeandikwa kama vile ni kikundi tu cha kikoba vikoba wamekutana huko. Hii siyo siasa, hii ni football. Uongozi wa Simba, wapo viongozi wenye kufanya kazi kupitia weledi wa football wa Afrika nzima. Hatufanyi vitu ili mradi kuwaonesha watu sisi tunafanya. Sisi tunafuata sheria, taratibu, kanuni ambazo zinazotuongoza kwenye tasnia hii ya mpira wetu nchini Tanzania.
Sawa, sasa katika swala hilo ambalo wao wanasema, kwa sababu imeonekana kwa msimu huu hapa klabu ya Simba imekuwa ni miongoni mwa timu ambayo inakutana sana changamoto hizi.
Nikwambie,
Tuliona pia kwa mchezaji alifahamika Awesu Ali Awesu, lakini pia kwa mchezaji mmemkosa mpaka sasa Lameck Lawi ambaye ndo alikuwa wa kwanza kabisa kutambulishwa. Shida iko wapi? Shida iko katika timu ambazo zina wanakotoka wachezaji au shida iko katika uongozi wenu wa Simba?
Unaposema tumemsajili Lameck Lawi na tumemkosa, naweza nikakuuliza swali. Kule ambapo tulipomnunua Lameck Lawi, tangu linaanza hili swala Lameck Lawi, umemuona anacheza?
Hapana, Lameck Lawi hakuweza kupata kucheza.
Kwa nini na wale usiwaulize kuwaambia mbona Lameck Lawi hachezi, na nyie mnasema kwamba Lameck Lawi ni mchezaji wenu?
Lameck Lawi ilisemekana kwamba mlirudishiwa ile hela na alipaswa kwenda kuuzwa nje katika timu ya Genki. Kwa hivyo ni kutokana na kwamba kuna malipo yalichelewa. Je, na swala la Yusuf Kagoma nalo liko kama ile la Lameck Lawi au la Yusuf Kagoma liko likoje? Kwa sababu limetua taswira mpya baada ya watani wenu Dar es Salaam Young Africans kwenda kuliingilia kati ili swala la Yusuf Kagoma.
Waswahili wanasema mti wenye matunda ndio hupigwa mawe. Simba ni klabu kubwa barani Afrika. Hatuwezi kubishana kelele na vitimu ambavyo vinaanza kuchipukia kufahamika hapa. Tushapita huko. Sisi tunaangalia kilichokuwa mbele yetu. Septemba 15 tunaingia uwanjani kucheza na Tripoli, na baadhi ya viongozi wa klabu ya Simba wako kule nchini Libya na leo ndo wamefika. Wanaanza program kesho kwa ajili ya mazoezi na ratiba zingine zitakazokuwa mbele. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa Simba, focus yetu kubwa ipo kwenye mchezo wa Septemba 15. Tunautaka mchezo, tunaitaka hii mechi, na hakika kwa maandalizi ya kocha wetu Fadlu ameweza kukiandaa kikosi kizuri, kikosi chenye ushindani, kikosi kilichokuwa bora zaidi. Hakika panapo majaliwa uwezo wa Mungu ushindi utapatikana. Wanasimba, acheni kusikiliza porojo zinazoendelea kwa hivi sasa. Sio kama sisi viongozi hatuzioni, hatuzisikii, yote tunaviona na tunavisikia. Cha msingi focus yetu wana Simba wote nchini Tanzania, twende mbele, tuweke dua zetu, tusapoti klabu yetu, tuwasapoti wachezaji wetu, tumsapoti kocha wetu na viongozi wa juu wa klabu ya Simba ikiongozwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mheshimiwa Mo Dewji. Ni mchezo. Hao wanaongea huko wasio nini, waachana nao. Sisi kazi yetu ni mpira, na hakika kabisa yote hayo yataenda kufanyiwa kazi. Hilo swala ulilosema la Mikilawi siwezi kulizungumza hapa. Swala la Awesu limeshaisha, wenyewe walithibitisha, na mwisho wa siku mwenye haki akapata haki yake. Awesu hapo tunamuona uwanjani anaitumikia klabu ya Simba. Hata hilo la Lawi, hata hili la Kagoma nayo pia yataisha. Sisi tutafata sheria. TFF ni mwenye mamlaka kupitia ofisi yake ya kamati ya sheria na hadhi kwa wachezaji. Tunawachia wao, wao ndio wenye majibu. Sisi kazi yetu ni kusubiri kusikiliza taarifa itakayotolewa na TFF nchini Tanzania.
Sawa, lakini ukiangalia Yusuf Kagoma naye amejumuishwa kati ya wale wachezaji ambao wamekwenda kule nchini Libya. Je, huoni hapa kama watakuja kusema kwamba Yusuf Kagoma mmekosa haki? Ilikuwa kuwaje mpaka mkaenda kumtumia? Je, kulikuwa na sababu ya kumwacha kwanza Kagoma na kusubiria hili, au kuna uhakika 100% Yusuf Kagoma ni mchezaji wa Simba?
Sio tu tumeongozana na Kagoma kwenda Libya, hata michezo ya ligi kuu hapa Yusuf Kagoma alikuwa anacheza. Turudi kwenye swali lako. Sisi nilisema pale mara kwanza, hatujapata barua yoyote kutoka TFF kwamba Kagoma kumzuia asicheze na wala asijihusishe na mpira kwenye klabu ya Simba mpaka kesi yake imalizike. Barua hiyo TFF hawajatupa na wala hatujapata ujumbe wowote kutoka TFF, ingawa hiyo kesi TFF ipo, ila sisi hatuwezi kumwacha Kagoma asicheze eti kwa sababu ana kesi, wakati wenye mamlaka wenyewe wa mpira nchini Tanzania hawajatoa barua ya kumzuia Kagoma asicheze. Ikitoka barua ikitufikia na barua hiyo ikisema Kagoma asicheze, basi na sisi tutafuata hiyo barua inavyosema Kagoma asicheze. Lakini kwa hivi sasa barua tumeipata kutoka TFF. Kwa hiyo Kagoma yupo na wachezaji wengine nchini Libya, wapo kwa ajili ya maandalizi kuelekea mchezo wa Septemba 15.
Okay, sawa. Sakata lingine katika klabu yapo ya Simba ukiachana Yusuf Kagoma, hali ya Ayubu Lakred inaendeleaje baada ya kuonekana kwamba alikuwa na majeraha lakini ameanza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram akiwa anafanya mazoezi? Je, na yeye anaweza kwenda kuungana na wenzake kwa muda mfupi hapa karibuni, kwa sababu watu wameanza kumisi namna ambavyo alikuwa akililinda lango la klabu ya soka ya Simba?
Kwa taarifa za Ayubu Lakred kutoka kwa madaktari wa klabu ya Simba ni wiki 6. Bado hii ni wiki ya pili tangu madaktari watoe mrejesho wa takriban siku ambazo atakazoweza kukaa nje. Ayubu Lakred ni mpaka wiki 6 zimalizike. Amesharejea, lakini bado sio kwa utimamu wa mashindano ama mazoezi, kujiunga na wenzie. Anafanya mazoezi mepesi mepesi kwa ajili ya kuweka mwili wake sawa. Baada ya wiki 6 kumalizika, daktari watakuja kutoa jibu, atafaa kuingia kwenye uwanja wa mazoezi na mashindano. Madaktari wakisema anafaa, basi kocha Fadlu ataenda kumtumia katika michezo iliyokuwepo mbele yetu. Lakini mpaka hivi sasa Ukijaribu kutazama kikosi kilichoweza kusafiri utaenda kugundua yuko Ali Sali, yupo Aishi Manula pamoja na Musa Kamara. Hussein Abel na pia amebaki hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo lolote litakalotokea kutokea kwa Ayubu Lakred, basi taarifa waandishi itapatiwa.
Sema tukushukuru sana kwa time yako, lakini pia kwa kufafanua kuhusiana na swala la Yusuf Kagoma baada ya kuonekana kama vile limechukua picha mpya hapa mjini. Tunakushukuru sana bwana Magoli kwa ufafanuzi wako, na kama kuna lolote basi hatutasita kukutafuta tena ili uweze kwenda kutufafanulia katika swala ambayo itakayokuwa linahusu klabu ya soka ya Simba.
Karibu sana.
Asante. Bwana huyo ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka ya Simba katika kipengele cha usajili. Huyo ni bwana Crescentius Magori ambaye amekwenda kutoa ufafanuzi wake kuhusiana na mchezaji Yusuf Kagoma baada ya kuonekana Yanga wamekuja hadharani wakionyesha mkataba ambao wao waliingia na timu ya Singida Fountain Gate kwa ajili ya kumnunua Yusuf Kagoma. Nadhani umemsikia vizuri na umeweza kwenda kumuelewa. Mimi sina la ziada kutoka hapa studio. Itakalochokuwa kinaendelea chochote nitakujuza kutokea hapo. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Asante.